Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameyataka mataifa ya Umoja wa Ulaya kufanya mabadiliko madhubuti ili kulinda maslahi ya jumuiya hiyo kabla ya uchaguzi muhimu wa bunge kote katika Umoja wa Ulaya. Marekani haiwezi kutegemewa kwa ulinzi, alionya rais huyo wa Ufaransa. Kura za maoni zinakadiria kuwa wapiga kura wa Umoja wa Ulaya watahama kuelekea siasa za utaifa za mrengo wa kulia katika uchaguzi wa bunge la Ulaya mapema mwezi Juni. Macron alitoa wito wa mabadiliko hayo makubwa ya sera alipokuwa akiwahutubia wenzake kote barani kutoka chuo kikuu cha Sorbonne mjini Paris siku ya Alhamis. Ulaya yetu leo ni ya kufa na inaweza kufa. Inaweza kufa na hii inategemea tu na chaguo zetu, alionya rais huyo wa Ufaransa Emmanuel Macron. Kiongozi huyo wa Ufaransa alipigia debe uhuru wa kimkakati kwa Ulaya haswa katika suala la uzalishaji wa kijeshi. Alikariri kuwa nchi wanachama zinapaswa kutumia zaidi katika ulinzi na kutoa kipaumbele kwa silaha zinazozalishwa nchini, pendekezo ambalo wakosoaji wanaona kama kushawishi wazalishaji wa silaha wa Ufaransa. Macron alisema kuwa hii itapunguza utegemezi wa bara hilo kwa Marekani. Umoja wa Ulaya lazima uonyeshe kwamba kamwe sio kibaraka wa Marekani na kwamba unajua pia jinsi ya kuzungumza na maeneo mengine yote ya dunia, alisema rais huyo. Pia alitetea marekebisho mapana ya sera kuhusu biashara ya haki, viwango vya utengenezaji bidhaa na maeneo mengine ambayo yanaathiri ushindani wa biashara za Ulaya. Haiwezi kufanya kazi kama ni sisi pekee duniani ndio tunaheshimu sheria za biashara kama zilivyoandikwa miaka 15 iliyopita, ikiwa Wachina wa Marekani hawataziheshimu tena kwa kutoa ruzuku kwa sekta muhimu, alisema Rais Macron. Pia alitaja tabia isiyozuiliwa ya Urusi kama tishio kuu kwa Ulaya. Moscow imekuwa ikisema mara kwa mara kuwa Umoja wa Ulaya umejipiga risasi kwa kuifuata Marekani na kujiunga na kile inachokiona kama vita vya uwakala dhidi ya Urusi katika tukio moja vikiendeshwa nchini Ukraine. Urais wa Macron utaisha baada ya miaka mitatu ambapo chama chake cha siasa cha Renaissance kilipoteza wingi wake katika bunge la Ufaransa mwaka 2022, huku chama cha mrengo wa kulia cha National Rally ambacho kinatarajiwa kushinda uchaguzi wa Umoja wa Ulaya mwezi Juni nchini Ufaransa kimetishia kutaka bunge la taifa livunjwe iwapo rais atafanya hivyo. Muungano wa Centrist ulipata pia kushindwa vibaya mwezi Juni. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanakujia kutokea kila kona ya dunia.